Burudani ya Sato na Sangara kwa kushirikiana na mpira wa miguu inaendelea vyema hapa katika ardhi hii ya jiji la Miamba mkoani Mwanza. Tuko hapa kuletea burudani ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Leo ni Geita dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Tuko kwa mwana hapa. Yeye ni mfanyabiashara wa jezi lakini ni mwananchi wa kulialia. Swala la biashara wala alimzuii kuacha kuishabikia timu yake. Yuko pamoja na wananchi Dar es Salaam Young Africans. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafe wa Mipango. Karibu tuzungumze na mwananchi. Bana kaka, vipi?
Kwa vipi hali?
Shwari. Unaitwa nani?
Shwari kabisa. Mwendo wa Saidi.
Mwananchi wa kulialia.
Mwananchi wa kindakindaki.
Kuna mmoja aliniambia, nilimwambia Simba kulialia akasema sisi hatuliilii, wanaolialia ni wananchi.
Sawa sawa.
Mko vizuri.
Tupo vyema tu.
Bana vipi leo mnakwenda kukutana na Geita? Kwanza tuzungumzie biashara, unaionaje asubuhi saa hizi bado mapema?
Biashara kwa sasa asubuhi bado mwitiko bado hujakuwa mkubwa kwa sababu watu hawajatoka kanda. Kwa sababu wengi sana tunajua biashara wanatoka nje ya Mwanza. Tunaona biashara kuanzia mida ya saa 4 mpaka saa 5 biashara kidogo inakuwa mzuri.
Kwa hiyo hapa tunasubiri labda watu wanaotoka maeneo ya jirani hapo.
Mimi na jirani.
Lakini kanda ya ziwa hii.
Kanda ziwa ya Mwanza.
Vipi mechi leo? Timu yako vitani dhidi ya Geita, unaionaje?
Hii biashara ishaisha mapema tu.
Mechi hiyo imeishaje?
Biashara ishaisha mapema tu. Kwa sababu wale Geita ni watoto wadogo kwa Yanga. Geita ni watoto wadogo kwa Yanga na sisi hapa tuna jambo letu. Sisi hapa tumekuja kunyosha misuli kwa shughuli ya tarehe 2.
Mkuja kunyoosha misuli hapa.
Kwa shughuli ya tarehe 2.
Kwa nini sasa mseme mnakuja kunyoosha misuli Mwanza?
Kwa sababu huku tumekuja kula samaki na kupunguza mwili kidogo.
Yaani nyewe mje huku kuja kupunguza mwili, kuja kula samaki. Sasa samaki si ndio mtakuwa zaidi viboko nyewe?
Hamna samaki huku kwa sababu samaki huku hawana barafu, hawana baridi, anatoka ziwani unakula bado mbichi.
Unakula chenyewe kutoka shamba unaita hivyo.
Chenyewe cha moto moto kabisa. Kutoka shamba.
Yani urahisi wa mchezo unauonaje mpaka unasema Geita kwetu?
Kwa sababu Yanga sasa hivi ina wachezaji wengi na kikosi kipana kama vile unakijua. Umeona? Sababu leo tunafanya mazoezi kwa kujiandaa na tarehe 2 shughuli tu.
Kwa namna ambavyo umetazama mechi zilizopita. Baada ya mechi ya Al Hilal mkutana na Simba, mkuja kukutana na KMC. Kidogo Yanga haionekani kucheza boli lake lile ambalo alikuwa anacheza mwanzo. Hii haiwezi kuathiri mbele ya Geita.
Inaona kama ball gani, kama ball gani unataka kama ball kama mechi na Waarabu wale bahati mbaya wametangukia pua.
Waarabu waliangukia tu.
Bahati mbaya. Lakini mechi ya Simba na Yanga uliona, mechi ya KMC na Yanga Dar es Salaam uliona. Sasa unatakaje tumpigie tu bao 10 bao ngapi?
Licha ya kwamba mmeshinda, lakini ule mpira wa kihalisia wa wananchi kama bado haujaanza kuwepo.
Basi ndio leo sasa hapo tutashuhudia mpira ndio leo unarudi leo.
Leo mnakwenda kurudisha. Kwa Geita leo kutana moto
Leo moto baraka unawaka leo.
hapo ndani hapo.
Hapo ndani leo.
Nani na nani leo anakwenda kufanya maajabu?
Bwana kwa leo kikosi kuna mabadiliko.
Leo watafanya mabadiliko. Kwa nini mabadiliko?
Kwa sababu hapa kwa sababu wengine watapumzika kwa sababu ya shughuli kubwa ya tarehe 2.
Mbili.
Ya tarehe 2.
Kwa lazima ufanye mabadiliko.
Mabadiliko makubwa.
Wewe nani mchezaji gani ambaye unatamani mwalimu leo ampe nafasi?
Leo bwana anaona kama kikosi na KMC kile.
Kama kile cha KMC.
Kile kianze.
Za KMC watu wasema hapa tunatoboka muda sio mrefu.
Amna.
Mpaka walipokuja kufanya sababu baadaye.
Kwa sababu mchezaji atemegee mmoja, wachezaji wapo wengi.
Mzee master wa sabu yuko pale, mzee Nabi.
Mzee Nabi yupo.
Ana shida yule.
Ana shida.
Wenyewe burudani tu wananchi.
Tunakula sambusa la nyama tu.
Sasa ni sambusa na nyama tena.
Sambusa la nyama.
Biriani mnaachia wale wengine.
Wanakula ndugu zetu kwa wale walioteseka juzi.
Ila mlienjoy juzi mnasikia?
Wale pale juzi mkutano tuna babake mdogo, mtoto kagoma, kampiga babake mkwaju mmoja.
Mtoto kagoma.
Mtoto kagoma, Azamu kagoma.
Azamu huyo. Azamu mtoto aligoma. Sasa kwa nini agome sasa?
Kamtandika babake. Kwa kila siku sio mkubwa na akili, hata mdogo singine na akili.
Sio kila siku mkubwa ana akili.
Mdogo singine anakuwa na akili zaidi.
Ila mkubwa akosei.
Mkubwa anakosea, ndio vile kakosea sasa.
Lakini haonywi sasa.
Ndio kashaonywa na mwanawe.
Dube huyo.
Dube.
Kamuonya.
Kwa hiyo dakika 36 ile Dube kaingia mbavuni, chomoa chomoa na yeye, chomoa chomoa na wewe.
Wanamlaumu Erasto Nyoni na
Sanyoni sijui nani Mgunda afai sijui kikosi gani. Kikosi ni kile kile tu.
sasa unamwonaje Mgunda? Mbona Mgunda anafaa vizuri tu?
Mgunda kawaida tu.
Wewe.
Ana bahati, sema ana bahati.
Ana bahati.
Ana bahati.
Sasa wewe unataka uniambie kwamba baada ya mwanzo huu wa Azamu, kwa hiyo inawezekana hapa shughuli ikaanza kupoteana.
Jumatano hiyo, si Jumatano, Jumangapi anacheza?
Kesho ana Mtibwa kesho.
Kesho na Mtibwa. Kesho anapasuka tu.
We.
Kesho anapasuka.
Ananyoshwa na Mtibwa tena.
Ndio utakuwa utasikia Mgunda afai, afai.
Kwa Mtibwa anaenda kupiga kwenye mshono pale pale.
Pale pale.
Sasa hapo sitakuwa mtihani Msimbazi.
Hamna. Majanga tu ya kawaida.
Ila nyie mtakuwa mna enjoy kileleni tu mule.
Tunaachia kwanza wapate ubaidi ubaidi kidogo na wanenepe nenepe, lakini tukipanda hii tumepanda moja kwa moja.
Lakini sasa hivi mnawachiachia kwanza pate baridi kidogo.
Wapate ubaidi ubaidi kidogo, wajisikie kwa juu kidogo, mbona kuna
Wasinyong'onyee mapema. Wasubiri hata raundi ya pili.
Raundi ya pili.
Kwa hiyo hapa wasubiri sana mpaka katikati humo watakuja kuta shughuli ya mwananchi. Kwenye bado hamjafungua turbo zenu.
Sisi bado kabisa.
We.
Sisi bado.
Hamjaanza kazi.
Tunangoja tuende mapumziko, tukirudi mapumziko sasa.
Raundi ya pili.
Raundi ya pili hapo ndo bali inaanza sasa.
Mnawanyoosha.
Hapo bali ya kweli inaanza.
Na hapo mara nyingi mtakuwa sasa Dar es Salaam kwenye kisahani chenu. Hamsumbuki.
Hatusumbuki.
Bana, zungumza na wananchi wenzako.
Tuje kwa wingi uwanjani, tuwahi uwanjani, tune tiketi, tukafurahia mpira ndani ya leo. Ushindi tayari ushapatikana.
Sasa nyinyi mnavyosema ushindi ushapatikana, unajua wenzenu wanasema nyinyi mnachezaga nje ya uwanja, kwa mnajuaga yani.
Sasa nje kuna uwanja au?
Hakuna mambo mnafanyaga nje ya uwanja huko.
Wao wenyewe wachezi kule wamechoma moto kule.
Afrika Kusini.
Ushakujua kumbe.
Bwana poa poa ndugu yangu.
Poa pamoja.
Bwana ni mwananchi huyo, mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans akiwa anafanya biashara hapa nje ya uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza. Unafahamu kwamba pamoja na mambo mengine, lakini zinapokuja hizi timu, shughuli nyingine za kiuchumi za kuwaongezea kipato baadhi ya wale ambao wanasaidia katika manufaa namna moja ama nyingine lazima ziendelee. Kama ambavyo Ayoma Media tuko hapo kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho kinajiri. Jafa mipango nyuma ya kamera, mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, salia nasi.